Global Exclusive.
Vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye exclusive interview kutoka hapa panaitwa Masauti Lounge Tabata. Niko na comedian mkali anaitwa Masantula. Mambo vipi?
Pita yapo hapa mwanangu Gabi, inakueje?
Kama kawa kama dawa.
Fresh.
Mzuka ni mwingi.
Mzuka ni mwingi.
Siku zote uchebe hujawahi kubadilika rangi.
Umri umeenda. Sasa utabadilika rangi gani tena? Umri umeenda mzee baba.
Na hii ndio mtama kwa watoto hii.
Hamna, basi tu ni fashion fulani hivi, mtu akiona na enjoy anaona kabisa mtu yeah, smart.
Kwa nini uliamua kujiita Masantula?
Masantula ni burudani. Masantula ni magoma. Ukisikia Masantula magoma mpwita. Kwa hiyo mimi nikaona kwa sababu mimi watu wananiona burudani. Kwa kabidi niwape na zawadi. Nikaitwa Masantula magoma mpwita.
Na ilikuwaje Masantula sasa kuingia kwenye comedian?
Mimi toka nakuwa. Waliosoma na mimi wanajua toka shuleni. Mimi maisha yangu ni sanaa. Hata kipindi cha Mtishunta mimi nilikuwa ni hata nitoroke shule. Hata nisipenda shule siku tatu siku nne. Ifika wakati wa michezo lazima nitafute. Oya, mleteni huyo.
Na nani alikuwa anakuvutia sana mpaka ukajikita huko?
Mimi bwana sikufiche, mimi wanajulikana wazee wetu walikuwa wanafanya vizuri, mzee Majuto fanya vizuri sana, wanafanya mpaka mtu una enjoy. Toka miaka hiyo wanakuja kutembelea kwenye mashule si wadogo.
Na igizo lako la kwanza lilikuwa lipi?
Nimefanya igizo nyingi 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 sana. Sema mambo ilianza kuonekana kidogo ndo watu wakaanza kujiona sasa. Lakini watu nishafanya kibao, wengine zilikuwa zinaenda, zingine unapita tu sini piu mpaka mbona rudisha nyuma, rudisha nyuma, rudisha nyuma. Mimi umeniona? Ndo. Lakini ile pale ambapo nicheza comedy moja hivi iliiti inaitwa Mke wa Mtu Sumu. Ile ndio ilianza kufunguka vizuri, watu wa zilikuwa zishacheza zingine zimeonekana, lakini watu ndio walianza kuona kabisa hatari. Ile Mke wa Mtu Sumu unakumbuka humo ndani yupo marehemu Mzee Mapembe, yupo Masele Chapombe, yupo marehemu Mzee Majuto, tupo comedy, yupo Mkono Mkonole, wapo wasanii wengi, Eliki marehemu, wapo wengi, walikuwa komediani wengi wengi sana. Lakini kipande changu nilicheza kikapendwa kuliko ile ilikuwa ni kipindi cha mama CD, kuliko CD, yani kipande vyote kipande changu ndo kilipendwa. Kwa hiyo ngoma kwa wanaipenda, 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 basi ndio zikaanza kutoka nyingi. Na hata za nyuma zikaanza kuonekana.
Soko limekuwa kubwa, wasanii wengi wanaingia huko. Ni changamoto gani ambayo unakutana nayo wewe?
Changamoto kwenye kazi ni vitu vya kawaida, na soko kuwa kubwa sisi ndo tunapenda kwa sababu tasnia ya comedy inazidi kuwa kubwa.
Masantula achafua hali ya hewa.
Hiyo ngumu babu. Wapi utanipata? Umri kama unachafua vipi yani? Nachafua wapi wakati muda wote mimi natembea na deki hiyo ninapopita na nachafua hali ya hewa mimi ninapopita na deki.
Unajilinda kiasi gani?
Sasa mimi na matukio, mimi na familia yangu na maisha yangu. Naanzaje mambo kama hayo? Kwani uchafua hali ya hewa wakati mvua hamna, hamna nini?
Nadhani ni kwa nini baadhi ya masuperstar hupenda kupiga picha wakiwa faragha na kuziweka kwenye simu zao za mkononi?
Ni ushamba. Ni ujinga, ni ushamba mkubwa. Ya nini kwanza? Ili iweje?
Ni kitu gani ambacho kinakukera sana kwa comedian wa Tanzania?
Mimi sio ninachokera. Mimi yule anayefanya vizuri mimi na respect. Yoyote anayefanya vizuri. Unajua mpaka mtu anakukubali, watu wanakukubali, mpaka watu wanakupokea. Sio kazi ndogo. Kwa hiyo mimi yote anayefanya vizuri waga ule kukela kupo, lakini mimi hakunisaidia lolote. Mimi naangalia mtu anayefanya vizuri na respect.
Leo comedian mmekusanyika kwa pamoja, lakini sijaona Bongo Movie kama wapo hapa, lakini naona wote comedian wengi mmekuja kwenye jambo la ndugu yenu au sio bana Lingo, ambaye anasema sana kwamba anataka kuoa.
Sio anataka kuoa, anaoa.
Ni tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 28 mwezi wa 6.
Ikoje hiyo?
Hiyo mwanangu wetu, acha watu siku hiyo tuna enjoy. Siku hiyo watu tuta enjoy sana. Yaani kama ukibahatika kuwepo nadhani utaona mwenyewe utaenjoy.
Kipi ambacho mmekiandaa kama comedian kwa ajili ya kumsupport comedian mwenzenu?
Sisi mle ndani ni burudani tu. Tuna enjoy na burudani. Kwa atakayekuwepo ata enjoy.
Sawa, tuachane na Ringo. Nataka nijue unapitisha kwenye mapito ambayo ushawahi kupitia wewe kwenye maisha yako mpaka ukasema da, haya aliniweka kwenye ugumu sana, lakini ukakaza ukatoboa.
Ni kwenye utafutaji, yani asilimia kubwa kila mtu anapitia maisha magumu. Yaani kuna kipindi mtu anapitia maisha magumu ni kweli. Hasa kwenye kutafuta, yani ipo, yani kupitia magumu ipo, yani ipo kabisa, na kila mtu inamkuta. Sema kwa sababu ndio Mungu anakujalia na unamuomba Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea.
Kipi kigumu sasa ambacho ushawahi kupitiaga wewe kwenye maisha yako? Yawe maisha ya kutafuta, yawe maisha tu wakati unajitafuta, kukwamishwa.
Mimi nishalaga na njaa siku mbili mimi sijala.
Na ilikuwaje?
Kwenye kutafuta tu nguo zangu, nimetoka zangu hapa. Kwenda hapo nilikuwa nimetoka zangu Mbeya. Nafuata ile kitu ambacho kuna kifuata sasa. Wakati huo nafuata Chunya huko. Huko Makongo tunako chimba madini huko. Tumeenda kufanya mimi burudani mara nyingi sana tumeenda kufanya tulivyokwenda kule, bahati mbaya tulikuwa tunamfuata, nilikuwa namfuata. Alipata tatizo kubwa. Kwa hiyo mimi wakati naenda kumbe naenda anatoka. Kwa hiyo nikawa sina mwenyeji, sina lolote. Unaona bwana? Ne kwa sababu ilikuwa ni issue ya ghafla fulani. Yaani kwa mfano leo wewe hapa mimi nasema nakuja kwako. Unatokea msiba, watu ndugu zako wanakubeba muda huo huo. Kwa hiyo hapo hamna lawama hapo. Naishi maisha magumu kwa sababu hamna mtu unayemjua, hamna nini, hamna nini. Lakini sanaa yangu ndio iliniokoa. Nifika sehemu anauzauza CD hizi nini, jamaa na muziki wake nje. Kipindi cha Goma ndo linaitwa G7, msingwe, msingwe yo yo yo, singwe yo yo, baraka za baraka. Nikamwambia mwanangu, sikia, mwambie mwanangu mimi na maisha magumu hapa na njaa nini. Na mimi kuomba siwezi, afu mtu ukiomba mtu mwingine anakuona mtu smart unaomba naona huyu mchawi nini. Umeona bana? Mwambia mwanangu pale, mwanangu kuna kisemo yani kama kuna kimji mji pale center pale ndio njia panda hii inaenda, hii inakuja kama unakuja Kitunda, hii inaenda nani huku Mkwajuni, hii inarudi huku Chunya mjini pale center pale. Kaambia mwanangu muziki wako mkubwa sana mwanangu. Asidi yangu pale mwanangu akapiga nipige ngoma la G7 pale. Nilirudi pale mwanangu watu wakaza wanatamani ile show naifanya pale. Watu wakaanza kujaa. Watu wakasema muziki lazima watu tumchangie. Watu wanatamani burudani. Kila ukitaka kuacha watu wanatamani burudani, watu wanachangia. Kuja kuangalia mfukoni na kama 80,000.
Kipindi hicho mwanangu unapiga sana mauno.
Yaani kama paka chongo. Kama paka chongo. Yaani wa moto nimeiva na afu na mazoezi ya kufa ndani muziki ndio umekukichwani, usiniambie kitu.
Watoto wanakupapatikia hivi.
Sasa watoto kipindi hicho hamna bwana, watoto wanatoka wapi? Watoto wanatoka wapi bwana? Mambo ya watoto wa nini tena bwana?
Mbona inasemekana kwamba ulifumaniwa na demu wa rafiki yako?
Mimi.
Wewe Masantula.
Hiyo ni dhambi mwanangu.
Na ilikuwaje ile?
Ni ngumu kwanza, ni ngumu. Inaanzaje kwanza? Ni ngumu.
Masantula bana.
Ni ngumu.
Kwa hili lako mbona mimi ninalo kama lote.
Umegeuza labda umegeuza upande mwingine, rudisha upande ule hapo. Umegeuza.
Sasa hizi mtu anakuona kwenye movie gani hapa Tanzania au series gani?
Ipo, zipo, ipo Azam na Zibubu. Ipo hivyo, zipo mbona sisi ipo Azam. Sasa hivi sana ni Azam kwenye na Zibubu. Lakini DStv bado wanaonyesha huko timu zinaendelea, maisha yanaendelea.
Wewe ni msanii wa gharama gani? Wewe ni msanii wa gharama gani?
Wa gharama gani? Wa gharama ya juu. Kama ya juu.
Sema juu una maana gani?
Na ukisema gharama gani na maana gani? Mimi na gharama ya juu.
Mzigo lazima uwe mzito.
Ni sheria.
Utaratibu.
Ni sheria.
Ni baba watoto wangapi?
Baba watoto wawili.
Na umeoa?
Mimi naishi na familia na mke.
Unaishi?
Na mke na sio namuoa.
Wewe unaishi bado?
Naishi naye, sikufiche, naishi peke yangu.
Ujumbe wako kwa wasanii ambao wanaishi kama wewe lakini hawapo kwenye ndoa.
Wao.
Wewe unaoa lini?
No, tunamaliza tunafuata hilo. Ni wa moto, ni wa moto. Nikwambia Gabi, sisi wa moto, wa moto kweli.
Neno lako la mwisho.
Nawapenda sana. Nampa pongezi Ringo. Maana sio mchezo.
Macintosh.
Macintosh, katisha. Yaani sikio mwanangu. Kama najiona.
You know ile? Ya paka chongo.
Yaani sikio mwanangu hapa.
Hapa tu. Usiniambie mwanangu.
Nakujua.
Hatari.
Weka kionjo.
Wewe. Wanakwambia usione ukaona baba wa kambo anakuchekea sana. Unaona baba wa kambo anakuchekea. Ngoja baba ananipenda. Ngoja muache mama yako. Ndio utajua anakupenda au hakupendi.
Bwana Masantula amezungumza. Mimi ni Gabi Mtanzania, Global TV, na hii ni exclusive. Nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi Kaumo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.